Bwana atukuzwe, Bwana ajidhihirishe. So wazee walisalimiana, ndugu yetu anakuanga na sisi mara moja kwa muda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini sijasikia akiongea chochote. Si moja, si akaribishwe pia tusalimie.
Ndio.
Kanisa simweke mikono yenu pamoja. Tunamuitanga mwalimu, tunamuitanga mchungaji, sasa kwetu ni pastor. Dada alisema ni mimi sijui mnamuitanga aje, tunamfahamu kama mchungaji na pia mzee katika kanisa hili.
Amen. Amen.
Haleluya. Si karibu sana mtumishi wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen.
Bwana asifiwe. Wacha nipeane official names ndio pia jirani ashike. Majina ni Kamau Peterson. Hayo ndio majina yangu officially. Hawa mengine huwa ninasema ni ya kazi, manake ukiniita pastor, ninahudumu katika kanisa, ministry ndio hii, na pande ile ingine Kimongoro tunakanyanga shetani vilivyo.
Amen.
Hatuna huruma na shetani, manake pia yeye hana huruma na sisi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoomba, tafadhali omba ukijua adui hana huruma na wewe.
Amen. Eh. Amen.
Mwalimu, pia ni kwa sababu ninafunza na pia ni jina ya kazi. Nashukuru Bwana alinipatia hii kazi wakati nilikuwa almost giving up. Nilikuwa nimeambia wenzangu sasa natafuta kazi for the last time, ikikosa niende shughuli zingine. 2019 Mungu akasimama akanibariki na kazi. Na kutoka hapo nikashikilia hiyo jukumu na mpaka wa leo, na ninaamini kwamba nitaifanya mpaka retirement.
Amen.
Naomba Mungu anipe nafasi nzuri ya kufurahia retirement pia, manake ndiyo baraka ya mtu yeyote ambaye hufanya kazi na serikali.
Amen. Amen.
Niruhusu kwa kifupi, kwa sababu sikuwa niongee, nasikia tu nimenyenyekea mbele za Bwana. Wiki iliyopita sikuwa nanyi, niliondoka mapema last Wednesday kwa sababu mmoja wa watoto wangu alipata kuugua na akalazwa hospitali, akakaa kule kutoka Tuesday, tukawa discharged on Monday, na Bwana amekuwa mwema, mtoto amepona, na nashukuru Bwana. Hiyo tu ndio imenipa faraja katika moyo wangu, ikanifanya nitulie. Kila wakati ninawaza jinsi Mungu alivyo mwema. Bwana asifiwe. Dada yetu anasema si kawaida kwa mtu kulala na kuamka akiwa mzima. Sababu nakumbuka hiyo Monday ndipo augua apelekwa hospitali. Nilikuwa madhabahuni hiyo Sunday tukitafakari jinsi Mungu alivyo mwema. Naye kwa sababu shetani afurahii wewe kufurahia mema na mazuri ya Bwana, anajaribu kuona mahali ambapo anaweza kukushusha imani, ukose mwelekeo, upotelee katika dunia. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu kwa yote amedhihirisha uwezo wake. Na nikuombee tu baraka mwaka huu, miezi ambayo imebaki, Bwana akutendee jambo kuu na kushangaza moyo wako, na waibishe shetani kwa utukufu wa jina lake. Asante sana Pastor, Bwana awabariki. Pokeeni salamu kutoka pande ile ya Kimongoro. Niliwaambia wananihitaji sana, lakini nikawaambia sioni nikishiriki na wao wiki hii. Nikaambiwa basi nikifika nisalimiane, pokee.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Wow, sumpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Sumpatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Naona dada yetu kule nyuma kabisa ambaye ni usher wetu kanisani, sasa amekuwa kwa muda. Tusimame tuseme hi. Naona hutaki kuongea, umenyamaza tu, eh?
Amen.
Na mimi hata nikiwa mbele yenu baba yenu siwezi kosa kuongea.
Amen.
Amen. Mpatie Bwana sadaka ya makofi.
Amen. Glory to Jesus.
Ameongeza baraka kwa nyumba. Haleluya.
Amen.
Sio ni baraka.
Amen.
Sasa ndio imemzuia kwa muda yote awe pamoja nasi, lakini nashukuru Mungu maana amerudi na Bwana amekuwezesha na baraka tutazipokea leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Wacha turudi kwa topic yetu.